Mheshimiwa Rais, sekta ya madini hii baada ya marekebisho makubwa ya sheria ya mwaka 2017, madini yote ya Tanzania yalitamkwa rasmi kuwa ni mali ya Watanzania na akawekwa chini ya uangalizi wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa maneno mengine, Mheshimiwa Rais, madini haya anayeyasimamia ni wewe, sisi umetupa kazi tu ya kukusaidia kuyasimamia. Mheshimiwa Rais, katika mkoa wa Mbeya na katika nchi nzima ya Tanzania, eneo la Chunya ni eneo la pili kwa wingi wa dhahabu Tanzania, na shughuli nyingi zinazofanyika hapa Mheshimiwa Rais ni za uchimbaji wa kati na uchimbaji mdogo. Hapa Mheshimiwa Rais, tunazo leseni za wachimbaji wadogo 1167 ambazo wamepatiwa wachimbaji wadogo kwa maelekezo yako. Tunazo leseni za uchimbaji wa kati jumla ya leseni 27. Na Mheshimiwa Rais, katika kuitikia dhana ile ya viwanda, iko mitambo mbalimbali ya uchenjuaji madini hapa Chunya. Jumla ya vat leaching 148 imejengwa hapa na jumla ya elution plants ambazo zipo kwa ajili ya kuchoma dhahabu 38 zimejengwa Chunya. Mheshimiwa Rais, watu hawa wachimbaji wadogo umewaonyesha mapenzi makubwa. Ndio maana tarehe 21 na tarehe 22 mwezi wa kwanza ulitenga muda wako wa siku mbili kuwasikiliza wachimbaji wadogo wa Tanzania. Walieleza kero zao, habari ya kodi walieleza. Mheshimiwa Rais, wewe mwenyewe kwa hati ya dharura ulipeleka mswada bungeni kuwafutia kodi. Ni mapenzi makubwa sana. Kodi zilizokuwa za VAT umeziondoa, kodi iliyokuwa ya withholding tax umeondoa. Ukienda kwenye sekta ya uchimbaji chumvi walikuwa na kodi zaidi ya 11. Mheshimiwa Rais, kodi 8 zote umezifuta kwa ajili ya kuwasaidia wachimbaji wadogo. Ndugu zangu, Mheshimiwa Rais ametuonyesha mapenzi makubwa. Anataka uchimbaji huu na uchumi wa madini uje kwa Watanzania. Ni lazima tulipe fadhila hiyo kwa vitendo, kwa kulipa kodi. Mheshimiwa Rais, katika nchi yako ya Tanzania hii, eneo ambalo lilikuwa linaongoza kwa utoroshaji wa madini, nasikitika kusema kwamba Chunya bahati mbaya waliingia kwenye mtego huo. Tulifanya ukaguzi Mheshimiwa Rais, tukapitia elution plant moja moja, tukakuta baadhi ya elution kwa mwaka mzima wametorosha kilo 30 za dhahabu. Mheshimiwa Rais, utatushangaa sana tukiendelea kusema jamani, jamani, ni lazima tuchukue hatua. Tulifunga mitambo yote. Hatupendi kufunga Mheshimiwa Rais. Wewe unataka watu wafanye biashara, lakini Mheshimiwa Rais unachukia wizi kuliko kufunga. Tukaona bora tufunge kwanza, tuheshimiane, watu wafuate utaratibu. Nafurahi kukupa taarifa Mheshimiwa Rais, katika wenye elution plant 38, wenye elution plant 27 mpaka jana wamekwisha kutekeleza majukumu yote na tumekwisha kuwafungulia. Ninaomba Mheshimiwa Rais, niwaombe wachimbaji wadogo wote, na kupitia hapa Chunya niwaambie wachimbaji wote wa Tanzania, nchi hii tutaiendeleza kwa rasilimali zetu. Niliwahi kuambia hatuna baba nje ya nchi, hatuna babu wa kutulea. Sisi wenyewe tutajenga nchi yetu kwa kutumia rasilimali zetu. Rais ananunua ndege, anahitaji fedha zitoke kwenye madini anunue ndege nyingi zaidi. Rais anajenga reli, anahitaji pesa zitoke kwenye madini zijenge reli. Rais anahitaji fedha mpate maji, mnalalamika hakuna maji hapa wakati utajiri wa madini huko hapa. Rais anahitaji fedha hizo ziweze. Niwaombe tulindane wenyewe, tusimamiane wenyewe, tuwe na wivu na madini yetu ili tubadilishe uchumi wa nchi yetu.